OSTV kwa ajili yako.
Bana, kwa jina naitwa Mbuta The Swax from Punch Unit Maneno the Business. Leo hii niko hapa kuongea na nyinyi wanahabari kuhusu harakati zangu za mziki pia na maisha yangu ya mziki yote kiujumla kwa mwaka 2021, mwaka uliopita. Huu ni mwaka wangu ambao kuna mengi sana nimeyapanga kuyafanya, elewa. Kwa hiyo tupo hapa katika kushare vitu. Tukiangalia mwaka uliopita kwa mziki wangu sijapiga hatua kubwa sana, lakini ulikuwa hatua kubwa kwangu kutokana na mambo ambayo niliyafanya. Katika maisha yangu ya mziki yote sikuwahi kufanya video, lakini mwaka jana nilibahatika kufanya video ya location ambayo ilienda na imefika ambapo ilifika, nashukuru Mungu, alhamdulillah. Kwa hiyo kwa mwaka huu 2021 kuna mambo mengi sana ambayo nimeplan kuyafanya. Kwa hiyo nimeona bora ni share na nyinyi ili tuweze kuona inakuwaje. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ningependa kuongelea plani za mziki wangu. Umeona eh? Kutakuwa na project nyingi sana ambazo zitakuwa zinafanyika mwaka huu 2021. Umeona, nadhani mwezi wa pili watu wengi wanaelewa ni birthday yangu, na pia huwa ni mwezi wangu wa bahati sana kwangu mimi. Kwa hiyo kutakuwa na project nyingi sana afu ni kubwa kama tunavyoelewa. Mimi huwaga sikosei, mimi ndo I'm best rapper on South TZ. Kwa hiyo huwa nafanya vile ambavyo mimi naweza kufanya. Watu wengi sana walikuwa wana discuss kwa nini labda niko Mtwara muda mrefu lakini project sifanyi, watu niko kimya muda mrefu. Lakini kiukweli kiupande wangu nimeacha kufanya game ya kimtwala Mtwara kutokana na mazingira ya mkoa wetu, jinsi gani watu yani hata ukifanya ngoma inakuwa haina package yoyote, yani unafanya ngoma ambayo yani kwamba haiwezi kukufikisha popote. Kwa hiyo niko hapa muda mrefu kutokana na sababu tu za kifamilia, ndio maana huwa sifanyi game muda mrefu. Lakini nadhani na movement zinaendelea. Movement zinaendelea. Kwa hiyo watu wakae mkao wa kula wajiandae. Umeona, kwa sababu una mambo mengi sana ambayo inabidi niyafanye kwa mwaka huu ambao tayari yako kwenye mkakati wa kimsingi na watu wanaelewa kitu gani ambacho kipo. Kwa hiyo ni jambo la kwanza, watu wanataka waelewe kwamba wapi nilikotoka na wapi ninakoenda pia. 2020 mambo ambayo nayafanya nadhani wengi waliyashuhudia, na 2021 pia kuna mambo mengi makubwa ambayo yanaendelea kufanyika. La pili ningependa kuzungumzia kuhusiana na kundi la Punch Unit ambalo hili ni kundi langu na mimi ndo kama CEO. Kwa hiyo kuna mambo ambayo inabidi niweke sawa watu waelewe kutokana na utendaji wetu wa kazi kwenye kundi la Punch Unit. Tulikuwa na memba watatu ambao tulikuwa mimi, Mastaili pamoja na Shako Rams. Lakini sasa kutokana na sababu ambazo kiupande wangu nimeziona, inabidi nizungumze hapa ni share na nyinyi ili wanahabari mpate kunielewa. Nimeamua kupunguza baadhi ya watu katika safari yangu ya mwaka 2021. Kwa maana kuna baadhi ya watu ambao inabidi niwavue umemba kuanzia sasa hivi, wao watakuwa sio wanachama wa Punch Unit tena kutokana na mazingira kwamba utendaji wetu wa kazi mimi na wao umekuwa ni wa tofauti kidogo. Yaani umekuwa ambao hauna ushirikiano. Kwa hiyo kuanzia leo hii Mastaili Mbishi pamoja na Shako Ramsey au sio member wa Punch Unit. Tumevunja mikataba ya utendaji wa kazi mimi na wao. Na imetokana kuwa tuna maneno mengi sana, tunapanga vitu vingi, lakini mwisho wa siku tunakuwa hatufanikishi kile kitu ambacho si huwa tunakilenga. Kwa hiyo mimi nimekuwa na mipango kazi ya kuhakikisha wao tunafanya kazi kwa pamoja, lakini wao hawana mipango kazi ya kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kama kundi ili crew yetu iweze kuwa kubwa. Kwa hiyo nimeamua kuwapunguza, umeona, ili niendelee kuwa comfortable kwa ajili ya crew yetu ya Punch Unit, kwa sababu nimekuwa mimi ndo mdaiwa wa watu wengi sana, wanauliza kundi linakuwaje na kuwaje. Na mimi huwa mara nyingi watu wakilalamikia huwa naita wenzangu tujue jinsi gani tunafanya. Lakini tumekuwa watu ambao ni muda mrefu sana, yani kwamba tunakuwa ni mabounce wa maneno, lakini utendaji wa kazi unakuwa ni sifuri. Kwa hiyo kuanzia leo hii Mastaili pamoja na Shako Rams wao hawatahusishwa kwenye Punch Unit. Na hii sio kwa ubaya au kwa nini, ila tu nimeamua tu kwamba nijaribu kuweka mambo yangu sawa, kwa sababu nina mikakati mingi sana ambayo huwa nimeipanga. Umeona, mikakati ambao wao kila nikiwashirikisha huwa wanaonesha ushirikiano ni ambao ni mdogo sana.
Kwa hiyo kwa vile wao niliwaita waje kwenye kundi la Punch Unit, nilihitaji wawe kati yangu, na kwa kuwa wameshindwa kufuata sasa yale matakwa ambayo mimi nilikuwa nayataka, kwa hiyo tutakuwa tofauti na wao kidogo kutokana na mazingira, umeona, kwa sababu niliwahitaji kama ndugu zangu tufanye kazi, lakini utendaji wa kazi mimi na wao umekuwa kidogo ni wa tofauti na tumekuwa hatuna ushirikiano mzuri. Yaani hata hivi ninavyoongea na nyinyi hapa imepita kipindi sana, yani kwamba hata mawasiliano yamekuwa ni hafifu, umeona eh? Kwa hiyo hatuwezi kukaa na watu wa namna hii katika kundi la Punch Unit kwa sababu 2021 kuna mambo mengi sana ambayo tumeyapanga. Kwa hiyo nimeweka pending, lakini sio kwa ubaya, umeona, sio kwa ubaya, lakini kutokana na madhaifu ambayo wanayo katika utendaji wa kazi, kwamba nimeamua kukaa nao pembeni ili niweze kuendeleza harakati zangu mimi kama mimi, niendelee kusimamisha Punch Unit ambayo ile watu wengi wanaililia, watu wengi ambao wanaitaka. Kwa hiyo sitosema labda nimewatoa kwa ubaya au kwa lengo tofauti, lakini nimewatoa wao kwa sababu nahitaji kuwa na mipango kazi. Kwa hiyo mpango wangu kazi mojawapo ndo huo wa kuhakikisha kwamba sasa hivi nakuwa katika wakati ambao naweza nikafanya vitu vikubwa zaidi nikiwa mwenyewe, umeona, na nikiwa na timu yangu ambayo niko nayo hapa. Kwa hiyo ningependa watu waelewe hilo, umeona, kwa sababu tumekuwa muda mrefu sana tu, yani ni miaka kibao, lakini ukizingatia utendaji wetu wa kazi umekuwa ni tofauti. Kwa hiyo nitaka watu waelewe hilo, waelewe kabisa kwamba Mastaili Mbishi pamoja na Shako Lems sio member wa Punch Unit kuanzia sasa hivi. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo vinawahusu wao naomba muwafuate wao kama wao, muwaulize, kwa sababu sina tena ushirikiano nao na mimi sihusiki nao katika utendaji wa kazi kwa sasa hivi. Tutakuwa ni ndugu tu ambao tunashare vitu vingine vya kawaida. Na pia tunapopoteza marafiki sio kwamba tunapoteza marafiki kwa lengo la baya, japokuwa tunawapenda, umeona, ila kukaa mtu unaweza ukampenda pia ukaamua kukaa naye mbali tu kutokana na mazingira ambao wao wako nayo, umeona eh? Yaani ukawa mtu unampenda lakini tu ukawa umemweka mbali. Kwa hiyo sio Shako, sio Mastaili, wote ni wanangu, lakini hatutakuwa katika utendaji wa kazi wa pamoja. Kwa hiyo ningeomba watu waelewe hivyo. Yeah, kwa hiyo ni kitu kama hiko. Cha tatu pia ambacho nilipenda niwazungumzie kwamba kama unavyoelewa, mimi kama mimi huwa na mawazo chanya kila day na kila siku huwa nawaza vitu gani ambavyo naweza nikafanya ili niweze kuendeleza mziki wangu. Kwa hiyo kwa mwaka 2021 plani ambayo niko nayo, sitaki niwe bouncer wa maneno, ila nadhani wenyewe mtashuhudia kitu gani ambacho ninacho. Kuna project nyingi sana ambazo zinakuja, nadhani nitaanza movement soon. Nimekaa Mtwara kwa muda mchache, lakini opportunity ya game iko ndogo sana. Yaani unajua unaweza ukafanya project lakini yani sio project ambayo wewe labda inaweza kukupush. Yani unafanya ili mradi uonekane unafanya ngoma. Sasa sitaki nionekane kwamba nafanya kazi kwa ajili tu nionekane nafanya kazi. Nataka nifanye kazi ili kazi iniongezee fan base ili niweze kufika mahala ambapo napataka. Kwa hiyo kwa mwaka 2021 kuna project nyingi sana. Tutaanza mwezi wa pili, nadhani tutaanza na audio, then itakuja video na kila kitu yani kwa mwaka 2021 watarajie kutoka kwangu. Ndo kuna mambo makubwa, kuna collab kubwa zinakuja, kwa hiyo watu wajiandae. Kwa ni hivyo. Kwa hiyo swala la pili na swala la tatu na la mwisho, Punch Unit leo tunazalisha. Nazungumzia kuzalisha na maana kiwanda chetu kimekuwa, unajua eh? Nimeamua kuremove watu, lakini pia nimeamua kuongeza watu kwenye timu ili tuendelee kusustain watu ambao mimi kwangu mimi naona ni sahihi, watu ambao yani najua naweza nikashirikiana nao kuanzia A to Z kwenye harakati zangu za mziki. Kwa hiyo mimi kama CEO wa Punch Unit, leo namtambulisha kwenu nani, King Kacha, Kiki Kacha ambaye huyu ni mwanadada ambaye tutakuwa naye katika Punch Unit, ambayo tutakuwa tunafanya naye kazi pamoja katika kuhakikisha naye mziki wake unafika sehemu ambapo yeye unahitaji kufika. Kwa hiyo pia tuko na meneja wake hapa ambaye ni Sister of Punch Unit, naye atakuja kuzungumza la kwake ambalo kitu gani ambacho tumekiandaa sister kama Punch Unit. Tunavyoelewa kwamba Punch Unit ina members wengi. Umeona? Kwa hiyo katika members ambao tuko nao kuna member wengine sosa, ni kuna member wengine ambao ni labda ni madesigner na nini, yani kila package Punch Unit tuko nayo. Kwa hiyo katika Sister of Punch Unit leo tuko naye meneja wao ambaye sasa atakuja kusema mipango yake ya mwaka 2021 na msanii huyu ambaye tuko naye ambaye kwa leo hii kwa mara ya kwanza ndo atakuwa anahusiana na Punch Unit. Kwa hiyo tutakuwa naye katika kuhakikisha Mziki wake unafika sehemu ambayo tunaanza kufika. Kwa hiyo nadhani soon tutaanza kutambulisha kazi zake na watu wataanza kumfahamu kupitia Punch Unit. Kwa hiyo ni jambo la tatu na la mwisho ambalo nitaka ni share na nyinyi. Umeona? Kwa hiyo ningeomba nimpishe, sijui nianze na meneja au nianze na poa.
Anza na msanii.
Okay, poa. Tampisha meneja wake naye atakuja kuzungumza pia mpango kazi na kwa nini yuko Punch Unit, afu zeni mwenyewe atakuja kueleza ujio wake Punch Unit na vitu ambavyo yeye amevipanga na ushirikiano ambao atakuja kuonesha.
Kwa jina naitwa Olga, mimi ni Sister of Punch Unit ambaye nawapa support kwenye hili kundi la Punch Unit. Nadhani kuna baadhi ya watu huwa wananijua kwa sababu nipo kwa muda mrefu na hili kundi. Ila sio mwanamuziki, ila ni mtu mmoja ambaye anasupport muziki na nipo kwenye hili kundi. Nipo kwenye hili kundi kwa sababu kwanza ni watu ambao nawaamini sana kwenye muziki, japokuwa bado hatujafika mbali. Pia napenda muziki wao kwa sababu ni watu ambao wanajiamini na wanaamini kitu gani wanafanya. Kama alivyozungumzia hapo Mbuta kwamba mara ya kwanza tulikuwa na watu hao wawili ambao kawatoa na nilikuwa nao na wenyewe pia wanajua ushirikiano wangu ulikuwa vipi, kwa sababu tulikuwa tunashirikiana kwenye mambo mengi. Tulikuwa tunajitahidi yani vitu kama kutengeneza t-shirt hivyo. Ila kwa sasa hivi nikapata taarifa, kwa sababu nilikuwa mbali nao kidogo, wakanipa taarifa kwamba wale watu wawili ambao wametolewa kidogo hawana ushirikiano kwenye muziki. Wanaweza wakapanga jambo baadaye wakaonekana wanapanga kwa pamoja, lakini utekelezaji mdogo. Kwa alivyoniambia kwamba anataka kuwaweka pembeni kidogo kwa mwaka 2021 ili afanye kitu ambacho kinaeleweka, nikasema sio vibaya, kwa sababu kila mtu yupo kwa ajili ya kutengeneza kipaji chake. Kila mtu anahitaji afike mbali kwa hapa walipotokea. Kwa ni hivyo alivyonipa ile taarifa, nikamwambia ni vizuri kwa upande wako ambao kama vile ambavyo unaona na muziki utafika mbali ukiwa umewaingua, ila nikamwambia nitakufanyia msaada mmoja wa kumletea msanii ambaye ni msanii wa kike. Kidogo tukasema tujaribu kuingia kwenye wasanii wa kike tuone tutafika mbali kiasi gani au ni muziki gani ambao tunaweza tukatengeneza. Kwa na kweli nikawa nimepata msanii wa kike ambaye anaitwa Kiki Kacha. Ni msanii ambaye ninajuana naye na ninajua kazi zake na napenda kile kitu ambacho anafanya na ninajua najiamini sana kwamba kiasi kwamba nikaja nikaangalia atakapokutana na Mbuta nikajua kabisa kwamba kuna kitu ambacho kitakuja kutengenezwa, wakajua kujisogeza mbele kidogo na tukapata fursa mbalimbali mpaka tukafikia pale ambapo wanahitaji kufika. So kwa hiyo nikaongea naye nikamwambia bwana, kuna msanii niko naye, kwa hiyo nitakuletea. Kwa ndo tuko naye hapa huyo msanii, tunamkaribisha sana kwenye Punch Unit. Nipo hapa kwa niaba ya Sister of Punch Unit. Tuko wengi, wasichana tuko wengi sana ambao tunatia support, lakini tunajua kwenye watu wengi lazima apatikane kiongozi mmoja ambaye anaongoza. Kwa niko hapa kwa ajili ya mjumuiko, yani mimi nimekuja badala yao. Hatukuweza kufika hapa wote. Kwa hiyo ikabidi nije mimi, nije kuwakilisha. Na sasa hivi kama alivyosema Mbuta kwamba tuna mipango mingi, tunahitaji kufikisha mbali hiki kitu ambacho tuko nacho. Kwa yani ikishafika mwezi wa pili tutakuwa kila kitu kiko tayari, mafanikio mtayaona. Na mimi pia nipo nyuma yao kwa ajili ya kuwapa support kila wanachoenda. Shasemaga kwamba siimbi ila napenda muziki wao. Kwa hiyo nipo hapa kwa ajili ya kuwa support, kuwafanyia vile vitu ambavyo vidogo vidogo ambavyo naweza kuwafanyia. Kama vile pia nipo kidogo kwenye mambo ya designer kwa ajili ya nywele, kuwatengeneza nywele na vitu vingine hivyo. Kwa hiyo huwa na support kwenye vile vitu vidogo vidogo kwamba bwana, unajua muda mwingine unaweza kutaka mtu anataka kufanya video labda sasa anahitaji kufanya video yake, afu then tutafute tena mtu wa makeup, tutafute tena mtu sijui wa kutengeneza nywele. Kwa hiyo tukasema hivyo vitu vidogo vidogo, kwa sababu naweza nitakuwa na wapush kwa namna hiyo. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ujio wenu. Tunashukuru pia kwa support yenu ambayo mnatupa. Naomba tumkaribishe msanii wetu ambaye ni tumemsajili leo. Tunaweza kusema tumemsajili leo. Naye atuambie chochote ambacho anacho na atuambie ametupokea vipi kwenye hii Punch Unit yetu.
Ulicheza moyo wangu alafu ukasepa ni wewe, ukatoa bomboni zangu alafu ukaondoka si wewe, ukasema I love you baby boo, kantumi unavyotaka alafu ukaenda si wewe, au sio wewe, ulinifanya moyo wangu we chu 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 chu, nilivyokupenda ukandanganya.
Kwako niko mitotototo, ukanacho kaenda, ulinifanya moyo wangu jojojojojojo, nilivyokupenda ukandanganya, kwako niko mitotototo, ukanacho kaenda, umenichocha, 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 eh. Oh, umenichocha, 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 eh. Yeah. Kwa majina inaitwa Kiki Kacha, ni msanii wa Bongo Flava. Kwanza nina furaha sana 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 kwa support ambazo zote walonipa, na sina maneno mengi sana, lakini kikubwa nachozungumzia, naamini tutafika pale ambapo napahitaji, kwa sababu na ndoto nyingi sana za kufika mbali. Kwa naamini hapa nilipo kwa sababu na wao wapo kwa wanapenda kitu ambacho mimi nakifanya. Kwa sio mpenzi sana wa kuzungumza, kikubwa mtaona kazi nyingi sana, kazi ya sister pale, brother. Kwa mimi si muongeaji sana, ila mtaona vitu ambavyo mimi nitakuja kuvifanya na mimi nitabadilisha mziki wote wa hapa Mtwara.
Kwa majina naitwa Idrisa, ukipenda unaweza kuniita Modo. Yaani mimi niko hapa kuhakikisha huyo mshikaji, sababu na support sana kitu anachokifanya na napenda sana kitu anachokifanya. Napenda sana mziki mzuri ambao anaofanya, kwa maana mimi niko hapa kusupport. Na support yani kuhakikisha kumbe namuinua chini nampandisha juu. Kwa sababu natarajia kumbe, natamani kumbe nimuone kumbe amefika sehemu fulani hivi. Ndio kitu ambacho kumbe nachokipigania cha huyu mshikaji. Sema maneno mengi, niko hapa kuhakikisha tunaomba tumpokee kazi zetu.
Kwa hiyo kwa kuwa huyu ni msanii wetu mpya ambao tumemsaini Punch Unit kwa sasa hivi, umeona, kwa hiyo tuna mipango kazi ya mwaka 2021 kuhakikisha naye muziki wake unapokelewa, unafika sehemu kuanzia Mtwara na duniani kote kwa ujumla. Kwa hiyo kwa 2021 nadhani tutaanza kutambulisha ngoma zake mwezi wa, yani tutaanza kutambulisha ngoma zake kuanzia leo hii, umeona eh? Kuna ngoma ambazo ziko tayari. Kwa hiyo sisi kama management tumekaa, tumezijadili, tumeona hizi zinafaa kuanza nazo. Umeona, kwa hiyo watu wakae mkao wa kula, watembelee kurasa zetu za mitandao ya kijamii ili waweze kushuhudia ambao kitu gani ambacho tuko nacho. Kwa hiyo kuna mambo mengi. Kwa hiyo tutakuwa na audio na video ambazo zitakuwa zinatokea kwake, umeona eh? Na kwa Punch Unit kwa ujumla. Kwa hiyo mikakati ambayo tuko nayo kuhusu yeye ni hiyo, kwamba tunahakikisha kwamba game yake inakuwa, anakuwa vile ambavyo anataka, kwa sababu uwezo anao, anaweza kuimba vizuri na ana maintain kila kitu kwenye game. Kwa hiyo kikubwa ni hivyo. Kwa hiyo sisi kama management tutaanza naye kwa mwezi wa pili kuhakikisha kwamba tunafanya kile kitu ambacho sisi tunahitaji kumpush vile ambavyo tunaweza.
Naomba support zenu kwa sababu kazi yangu leo naenda kuitambulisha na siwezi kufika pale ambapo napahitaji, wala hatuwezi kufika Punch Unit pale tunapopahitaji bila support zenu. Kwa support zenu ni muhimu sana kwa sababu nyinyi ndo kila kitu. Mimi Kiki siwezi kusimama, siwezi kufanya lolote bila nyinyi, kwa sababu hata nafanya mziki kwa sababu ya nyinyi. Kwa support zenu ni muhimu sana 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 sana. Kwa hiyo nahitaji support zenu sana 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 na kupokea kazi yangu leo.
Napenda kuwashukuru sana kwa wanahabari wote ambao wamejitokeza hapa OSTV na pamoja na wengine ambao wameonyesha ushirikiano mkubwa sana katika kikao cha leo. Nadhani wametambua umuhimu wetu pia, na hii ni kwa ajili yetu. Kwa hiyo nashukuru sana wanahabari wote ambao wamejitokeza hapa katika kuhakikisha hii shughuli tunafanikisha. Kwa hiyo watu waendelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya mitandao ya kijamii ambayo mimi natumia kama Mbuta The Swax, umeona. Pia tunapatikana kama kwa Punch Unit MIB. Ukiingia Facebook pale tuna page yetu, kwa hiyo watu wa like pale, pia wa follow. Pia YouTube tunatumia Punch Unit MIB. Kwa hiyo watu wa subscribe pale, kwa sababu soon tu nadhani ngoma zitakuwa zinaachiwa, kwa sababu kuna kazi nyingi ambazo tayari zipo na ziko tayari. Kwa hiyo watu wakae mkao wa kula kama Kiki Kacha, nadhani watu wamwangalie kwa jicho lingine sana, kwa sababu soon tunamtambulisha na ngoma zitakuwa zinapatikana katika Punch Unit YouTube channel, umeona. Kwa hiyo watu wakae mkao wa kula, wa subscribe pale ili waweze kuwa wa kwanza katika kuhakikisha wanapata kila kitu ambacho wao wanahitaji kutoka kwake. Kwa hiyo asanteni sana na washukuru kwa wote ambao umefanikisha, wote member of Punch Unit, kina Chite Favela na wote ambao wana support Punch Unit, nashukuru sana yani. Nashukuru sana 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 yani.
Shukrani sana.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.